Ni soko 25. Tumetumia pesa shilingi bilioni 3 ya serikali. Mimi nataka niwaulize swali. Ile serikali ingine ilijenga soko ngapi hapa Nakuru? Iko soko wamejenga? Sasa mbona mnanisukuma sana? Ama niongeze hii yenu ikuwe 26? Ay, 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 ay. Sasa mara barabara ni kinyasa. Mara sijui soko imefanya namna gani. So nijenge soko? Nijenge soko? Nijenge soko? Basi nitajenga soko. Sawa sawa. Lakini mi naona ni kama huyu Martha Wangari ndiye amewachochea hii maneno ya soko. Lakini hata na hivyo tutajenga soko hapa. Muko na mahali ya kujenga soko? Iko wapi? Hapa nyuma. Na nyinyi mnajua geography hapa sana. Hapa nyuma iko mahali ya soko. Haya, hiyo soko mnipatie wiki 2 nitatangaza kandarasi ya kujenga soko hiyo yenu. Ay, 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 ay. Hey, na muko na network, mimi naona network yenu iko juu sana. Mko juu sana. Sawa sawa. Ndio mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa hapa Kongasis, watu wa Gilgil. Tunataka pia watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari. Tunajenga madarasa 23,000. Tunajenga ile mahabara ama laboratories 1,600. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kongasis, watu wa Gilgil, ni makosa makubwa kama tutakuwa na watoto ambao hawapati nafasi ya kwenda shuleni. Mimi nataka kila mzazi ujue ya kwamba tunatumia pesa nyingi ya serikali na elimu ni muhimu kwa sababu inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata nini? Elimu. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo tushirikiane namna hiyo. Ya mwisho, mimi nataka kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja, sikizeni. Zamani mtu anaenda anakuwa mgonjwa, bili inakuja pesa nyingi, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia kwa umaskini. Na mimi nataka niwaeleze pale nyuma, mambo ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na wako na uwezo. Lakini tumebadilisha, tukasema afya ni haki ya kila Mkenya, hata kama hana kazi, hata kama hana uwezo, kila Mkenya tumshughulikie. Mimi nataka niwaulize kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Hapa Nakuru watu 960,000 wamejiandikisha kwa SHA. Bado kuna watu milioni 1 wanangoja sijui nini. Watu wa Nakuru hapa, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu kwa macho? Mmejiandikisha? Hebu nione wala anasema wamejiandikisha. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mmejiandikisha? Sasa mwambie huyo mtu hajajiandikisha hapo anangoja nani? Yesu anaweza kurudi hivi karibuni, wewe kabla hujajiandikisha kwa SHA alafu utabaki nyuma. Ama namna gani? Tutashirikiana namna hiyo ndio tuweze kushughulikia matibabu ya Wakenya wote. Hapa Nakuru County peke yake, in the last 1 year tumetumana shilingi bilioni 3 kwa wale watu ambao wameenda hospitali hapa Nakuru County. We have used 3 billion shillings in Nakuru County to pay for those who have gone to hospital in Nakuru County. Na tunataka tuendelee namna hiyo mpaka tufikie kila mwananchi. Kwa hivyo asante sana, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unajua saa hizi maneno ile iko hapa ni ile kazi mlitupatia. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Na si kila mtu ako na kazi? Ama? Na nyinyi si ndio walimu? Si mtihani iko 2027? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu hakuna kazi amefanya ni kumangamanga kwa barabara na maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hawa watu tutawanyorosha mapema na asubuhi? Ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kongasis?
Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, bado niko na shughuli mingi.